Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Viongozi wanawake mapema leo wamekutana katika hoteli ya Intercontinental kumkaribisha waziri wa masuala ya nje Amina kunradhi, Balozi Amina Mohamed baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya AU. Amina amesema kuwa kupitia kwa ugombeaji wa nafasi hiyo Kenya imefaidika pakubwa, ila haikupata nafasi iliyokuwa imepania ya mwenyekiti wa tume. Amina pia amesema kuwa kuna umuhimu wa kuunganisha bara Afrika kwa sababu kuna mgawanyiko mkubwa miongoni mwa nchi wanachama. Amina alishindwa katika uchaguzi huo na Musa Faki Mahamat katika awamu ya sita, katika awamu ya saba kunradhi, kwa kura 3.
As you know, we were ahead. We were ahead until I think it was round 6 when then things started shifting, and it wasn't because of our newfound friends. But again, as they say, asiyekubali kushindwa sio mshindani. And when you go into an election, you know that you're either going to win or you're going to lose. And I think as you go in, you must be prepared. And that's why I think many people were kind of surprised that as the results were being announced, it didn't really affect me much because I was really prepared. I was prepared for either. And yes, it was a little bit disappointing. But frankly, I think it was something that was not in our hands. It was a decision to be made by the heads of state. And I think there were about 46 of them present in Addis Ababa, and they made the choice that they did. And I know my colleague, I think he's a good person, and I wish him well. I think he has a really, really big responsibility now, because the continent is very divided. It's very, very divided. It's divided across language lines, and it's divided across regions. And so I think maybe his first 2 years would probably just be spent on trying to unify the continent again.
Viongozi wa madhehebu 15 hii leo wamekutana na mwenyekiti mpya wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, Askofu mstaafu Eliud Wabukala, ili kujadili mchango wa makanisa katika mchakato wa vita dhidi ya ufisadi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa SUPKEM Sheikh Adan Wachu, viongozi hao wamesema kuwa watatumia nafasi zao kanisani ili kulaani ufisadi.
We recognize the corruption is an evil which continues to shatter the moral fabric of the nation, and it must be fought by all using means available, including the Word of God. We have firmly resolved and committed that as leaders in the religious sector, we shall continue to use our respective places of worship to condemn corruption and lead our faithful toward discovering God's position and his direction on living a life full of fraternity and integrity. We have committed to, 1, support and partner with EACC in the fight against corruption. 2, use our resources and the pulpit to spread the message against corruption and unethical practices in our society. 3, rally Kenyans to have peaceful elections and to elect leaders of high integrity and morality.
Katika taarifa ambayo itakuwa msingi wa mahojiano yetu hii leo, ni wazi sasa kuwa wanawe wawili wa marehemu Ibrahim Akasha pamoja na jamaa wawili wamesafirishwa hadi Marekani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa mihadarati. Familia ya ndugu hao wawili hapo jana ilidai kutojua waliko jamaa zao na kuitaka serikali kuelezea waliko, kwani walichukuliwa mnamo Jumamosi. Inaarifiwa kwamba wanne hao walisafirishwa hadi Nairobi na kuabiri ndege siku ya Jumatatu iliyowapeleka Marekani kujibu mashtaka hayo. Washukiwa wamekuwa wakipinga mahakamani kusafirishwa kwao hadi Marekani tangu mwaka wa 2014 mwezi Novemba.
Wote wakubwa na wadogo, nisaidieni, nisaidieni, watoto wangu wamezaliwa ni wananchi wa Kenya. Kama ni makosa wafanye ni Kenya na Kenya wasaidiwe kwa Kenya, sikutukuliwa Amerika. Naomba hiyo, nawaomba sana.
Hatujui wameuawa, hatujui wako hai.
Na tunakuja kotini tukilia, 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 wanasema hawajui wote wale. Prosecutor wanasema hana habari, mapolisi wasema hawajui lolote, hawakuarifishwa chochote. Na walikuja magari na watu ndani ya nyumbani wangu, wakaingia kwa fujo sana, wakateremka mapolisi.
Naam, ni suala hilo kuhusiana na shughuli rasmi ya kumhamisha mshukiwa kutoka nchi moja hadi nyingine ambayo ndio msingi wa mahojiano yetu hii leo. Hivi sasa basi tunaungana kwa njia moja kwa moja na wakili Duncan Okatch. Wakili, asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tueleze shughuli hii ya kumhamisha mshukiwa kutoka nchi moja hadi nyingine hutokea kwa msingi gani?
Mashirima, utapata ya kwamba kila nchi imeweka sheria zake ambapo kama mtu anatakikana kwa nchi ingine kwa jambo fulani ambalo amefanya kinyume cha sheria ya nchi ile, kuna utaratibu fulani ambayo inawekwa kisheria ambayo nchi inafaa kufuata ili iweze kuhakikisha ya kwamba haki za huyu mwananchi zimezingatiwa. Hata kama atapelekwa nchi ile, atapelekwa kulingana na sheria na wakati ambapo nchi imehakikisha ya kwamba ni vizuri na anatakikana kwenda nchi ile lingine.
Na familia je, inapaswa kujulishwa kabla ya shughuli hiyo kufanywa? Manake tunaona baadhi ya jamaa hapo wa vijana hao walikuwa wanalalamika hapo jana kuwa hawajui mahali ambapo wapendwa wao wako.
Mashirima, ukifuatilia utaratibu uliowekwa kisheria, inamaanisha ya kwamba jambo hili litasikizwa na koti, koti itaweza kutoa uamuzi na koti ndio itasema ya kwamba tumekubali fulani na fulani waweze kupelekwa nchi lile na watapelekwa baada ya muda fulani. Hiyo yote iko kwa sheria. Kwa hivyo kama sheria inafuatwa vilivyo, utapata ya kwamba familia itaweza kujua ya kwamba watu wetu wataweza kupelekwa nchi hili na watapelekwa baada ya siku fulani. Mara mingi ni baada ya siku 14. Kwa hivyo hata wana wakati ya kuambia kwa heri, wana wakati ya kusema hata wenyewe wajipange, labda waende kwa nchi ile ili waweze kuona kama haki itaweza kutendeka. Na hapo ndipo unapata ya kwamba kuna dosari katika ule utaratibu uliofuatwa kwa wana wa Akasha na wale wengine wawili, ule mmoja wa India na mwingine ni wa Pakistan. Utapata ya kwamba utaratibu uliowekwa hapa nchini na ni sheria haijafuatwa kwa hakika. Hatujafika pale ambapo koti imesema ni sawa wanafaa kupelekwa na imesema wazi kama familia hawa washukiwa wakiwa kotini.
Naam, na kama tuseme ni mwananchi wa taifa, tuseme kama hili la Kenya, je, serikali inaweza kukataa kumhamisha mshukiwa kwenda katika taifa lingine kujibu mashtaka?
Mashirima, serikali haiwezi kataa. Mtu ambaye anaweza kukata ni jaji, na ndio maana kesi hili linapelekwa kwa koti. Koti inapofanya uamuzi ya kwamba mtu fulani anafaa kupelekwa, basi serikali haina budi ila kufacilitate kupelekwa huko kwa huyo mtu kwa nchi inayomtaka. Lakini koti pia ikipata ya kwamba haioni sababu, inaona ya kwamba labda ni dhulma, kwa hivyo mtu huyu kwa maoni ya koti hafai kupelekwa kwa nchi hii yenye inamtaka, na itaona ya kwamba itakuwa dhulma kwa haki zake. Koti itasema la, hatukubaliani, na jambo hilo linaishia hapo. Serikali pia haiwezi ikamua wakati koti imesema mtu hafai kupelekwa, serikali haiwezi enda kinyume na ichukue huyu mtu na impeleke. Lakini kwa jambo hili unapata ya kwamba koti bado haijafanya uamuzi. Kwa hakika unapata kwamba hata koti ilikuwa inatarajia ya kwamba hawa watakuja waendelee na hiyo yenye tunaita extradition proceedings. Kwa hivyo hata koti pia imeshtuka sana kuona ya kwamba hawa watu wameshapelekwa. Na swali ambalo utapata wanasheria wanajiuliza na hata Wakenya haswa watajiuliza, kulikuwa na maana gani basi tukue na hiyo kesi kutoka mwaka wa 2014 hadi wa saa hii kama ilikuwa tukiuke hii kipawa cha koti na tuamue kupeleka hawa watu. Inamaanisha kwamba tumedhulumu haki zao kikatiba, tumedhulumu haki zao kama Wakenya, na hata wale wawili ambao si Wakenya, kwa vile walikuwa nchini hapa wanapatiwa protection Na hizi sheria za Kenya za extradition.
Na mwakili Duncan Okatch, kunradhi, asante sana kwa kuungana nasi na kuweza kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi shughuli rasmi ya kumhamisha mshukiwa kutoka nchi moja hadi nyingine inapaswa kufanywa. Asante sana. Tukiingia katika masuala mengine kuhusiana na usajili wa wapiga kura, kinara wa upinzani Raila Odinga amedai kuwa kuna njama ya kuiba kura kupitia kwa usajili unaoendelea sasa. Raila amedai kuwa njama hiyo inaendelezwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kutumia nambari bandia za vitambulisho kuwasajili wapiga kura.
We have unearthed a serious anomalies in the ongoing voter registration that bring to question integrity of the register being compiled and figures being released by the IEBC. Our investigation has confirmed that numbers that do not qualify as identity card numbers have been used to register voters in part of the country, and that is responsible for what is being presented as high turnout in voter registration in those regions.
Just key in number 2. Just 2, and then search. Okay. It is clear. Bwana PM kuja pande hii.
A random check shows that the following numbers have been used as national identification cards to register voters: 0, 0, 0, 1, 2, 11, 12, 2, 3, 1, 1, 1, 1, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 40. Those are just samples. The IEBC database has been manipulated to ensure that the cell that has the document identification number can take any numbers instead of the 8 numerical national ID or 7 numbers if a passport is used. Having designed that cell as such makes it easy for the IEBC to be complicit and difficult for anyone to know. We have information that the doctoring of the IEBC registration software was done intentionally by former employees of the IEBC who were aligned to Jubilee as a way to ensure Jubilee strongholds register more voters. The manipulation was done to ensure that single-digit numbers such as the ones listed above can be used to register foreigners or even those without IDs. But it is also possible that the names popping up under the fake ID numbers may be non-existent. These could be virtual voters, non-existent human beings being included in the IEBC register to create room for ballot stuffing during elections. Information in our possession is that the doctoring exercise is currently being carried out in homes of a senior government official and the office of a former cabinet secretary. That cabinet secretary was a former staff of the IEBC and who was responsible for the rigging the last elections.
Tukisalia na masuala hayo, katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Karanja Kibicho amewasuta wale wanaowalazimisha wakazi kujiandikisha kama wapiga kura. Kibicho amesema kuwa Wakenya wanapaswa kuruhusiwa kujiandikisha kwa hiari wala sio kwa kushurutishwa. Aidha, amewaonya wafanyabiashara wanaoshikilia ama wanaokataa na vitambulisho vya Wakenya kwa kukosa kulipa madeni yao.
Vijana wadogo wanaenda wanakunywa pombe hapo, na kama hawana pesa ya kulipa, wafanyibiashara wanaweka hizo ID za hao vijana kama security. Na tumetoa directive jana kama Wizara ya Interior, ni hatia A criminal offense kwa mwananchi yeyote kuchukua ID ya mtu kama security. Kuna njia zingine, kama mtu amekuja kwako, ametumia mali yako na ameshindwa kulipa, kuna njia zingine za kutatua hiyo shida. Registering as a voter by our laws is a voluntary exercise. You can choose not to register. And anybody in the country, and we have made this very clear, forcing any citizen in this country to register is violating the rights of that person, and we shall take very, very, very serious action on these people.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka wenyeji wa Narok kujisajili kwa wingi na kupigia kura muungano wa NASA katika uchaguzi mkuu ujao. Kalonzo alisema hayo huko Narok akiandamana na naibu kiongozi wa chama cha Wiper Farah Maalim.
Wiper! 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 Wiper!
CORD! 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 Si wamenaswa? Kwa hivyo hiyo ni timu moja. Sasa tuko na timu moja kali zaidi ambayo imewaambia watu wa Narok, chukueni kura. Mtachukua kura? Hadi wa leo, badala ya wale watu ambao walikuwa wanatarajiwa kuchukua kura walikuwa watu milioni 6, lakini hadi leo wamechukua milioni 1.5, na bado zingine wanajaribu kuiba. Sasa wajue dunia nzima imebadilika. Kwa hivyo mjue tabia ya kuiba kura Kenya haitakubalika tena. Wangapi wamesema tumekataa wizi wa kura?
Huku muungano wa upinzani NASA wikendi hii ukijiandaa kwa mkutano wa siasa katika kaunti ya Bomet, gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto amesema kuwa yeyote anayewania kiti cha urais anakaribishwa katika kaunti hiyo, ingawa serikali ya Jubilee imeshindwa kutimiza ahadi iliyoahidi. Ruto alizungumza hayo huko Transmara.
Wale wanataka kuomba kura wanakaribishwa kuja kuomba kura. Kenya ni ya kila mtu. Na hakuna maneno ya kusema hapa ni Jubilee, sijui hapa ni nini. Hata sisi watu wa CCM hatusemi hapa ni CCM. Tunasema kila mtu akuja aombe kiti ya hiyo ya juu, wakuje hizo kura. Kama anaendelea kutuma mabroka kuja kututusi, pole sana. Wewe utangojea na utalia siku ya kupiga kura. Ama namna gani? Lakini tunakaribisha watu wote kuja kuomba kura. Hata mimi nasikia leo wengine walikuwa wananiuliza, NASA wanasema wanakuja kufanya rally yao Bomet, wanakaribisha kuja kuomba kura yao Bomet. Hakuna mtu atazuia mwingine kuja kuomba kura. Hata hapa kwenu mtu yeyote anakuja kuomba kura ama namna gani?
Mtazamaji, muda wetu wa Mbiu ya KTN umetamatika, lakini katika muda usio mrefu nitarejea na taarifa za yanayojiri. Usiondoke.